Ziara ya Rais Ruto Mlima Kenya iliyopewa kibwagizo cha kuzindua miradi ya maendeleo imejawa na cheche za kisiasa haswa dhidi ya upinzani kuhusiana na mazungumzo yajayo. Semi hizo za kisiasa zimezidisha dhana kuwa ziara hiyo ilikuwa na sababu za kisiasa badala ya mipango ya maendeleo. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja na ufafanuzi zaidi.
Hata kwa dawa ama uganga.
Kikubwa kwenye mazungumzo ya rais kwenye siku yake ya kwanza ya ziara ya siku 5 iliyobandikwa kuwa ya maendeleo kilikuwa kuushambulia upinzani.
Well, development is a good terminology to use in a political sense. The trip is political. And because the government has not been looking good, there is a lot of unhappiness on the ground. Now you have a maandamano by the government to counter that other maandamano. And so you have the same kind of thing, rallies, eh? Only that Ruto's rallies are mobile. He move from one place to another and in an organized way, but they are rallies.
Neguo.
Ikumbukwe kwamba wakazi wa Mlima Kenya walimpuuza Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kumsikiliza Rais Ruto wakati wa uchaguzi mkuu mwaka jana. Hapana shaka serikali ya sasa inajikakamua kuzuia kero sawa na hilo.
There is the feeling that the government misled people. And that is not a very good feeling for a government, especially people who went out of their way to vote for the government, to turn around and start saying, now, wait a minute, you misled us, there's something wrong. So he needs to counter that feeling.
Upinzani unatumia suala la uchumi na gharama ya juu ya maisha kama mishale yake dhidi ya serikali.
Bwana Yesu asifiwe.
Kisha kuna siasa zisizokwisha na mashambulizi dhidi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
One way of countering that is for the president to go out on a campaign mood, because the demonstrations are campaigns, are political campaigns, nothing else. And not the rhetoric they issue out. It's political power game. And what the president is doing is responding in kind. And in the process of the political tourism, you can open a small, something. And say, you see the road I've given you, or here is a market that has not been open for a long time officially.
Mikono ya maendeleo.
Kwenye ziara yake hiyo, Ruto atatarajiwa kukutana na viongozi wa eneo hilo kwenye ikulu ndogo ya Sagana, mahala ambapo palitumika kumchimba kisiasa mwaka mmoja uliopita. Ibrahim Karanja, NTV.
Muko gangari. Muko.
Na mtazamaji, tuachane na siasa kwingine.